Yes. Bana, kama kawaida, kama dawa, ABN TV tunakuja hapa kuzungumza na wewe za habari za kimichezo. Bana, leo ilikuwa ni mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Al MASRY ya huko Misri kwenye mchezo ambao ulikuwa ni wa robo finali, ambapo Simba Sports Club wameweka rekodi nyingine tena kwa kuingia nusu fainali baada ya mikwaju ya penalty kupigwa. Tumeshuhudia kabumbu zuri sana kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile kwa wapinzani Al MASRY nao wameonyesha kiwango kikubwa sana wakati wa kipindi cha kwanza, japo makosa yalikuwa ni mengi na Simba kucheza mchezo mzuri ambapo goli la kwanza Elie Mpanzu ameweza kupiga goli la shuti, goli ambalo limewapa matumaini Simba Sports Club na kuwapa nguvu na kuwaonesha kwamba ni wapi wanaelekea. Vile vile Dese Mukwala ambaye leo ameaminiwa na kocha Fadlu aweze kucheza kama striker, naye ameonyesha kiwango kikubwa sana ambapo ameweza kupiga free header na kuweza kuingia moja kwa moja kwenye goli la mpinzani. Furaha ikarejea kwa wana Simba, ikawa ni aggregate 2-2 kwa sababu mchezo ambao uliopita wa kwanza ambao uliofanyika huko kwa Misri, Simba alikuja akiwa amepigwa mabao mawili, ikamfanya kuja na mbinu mbadala. Sasa dakika 90 zimemalizika, zikaongezwa dakika 10, lakini bado mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Simba Sports Club na Al MASRY wao wakaingia katika mikwaju ya penalty kuweza kupambana kwenye penalty. Simba hawakukosa hata penalty moja, lakini kwa upande wa Al MASRY wamepata penalty takribani moja na zingine CAMARA ameweza kuonyesha uwezo wake. Pengine tutamsifia CAMARA katika kuweza kuokoa baadhi ya mikwaju ya penalty. Kwa wapigaji pia ukiangalia Charles Ahoua ambaye amefunga penalty ya kwanza, ukiangalia pia Dese Mukwala ambaye ameaminiwa leo kuweza kucheza naye ameonyesha kiwango kikubwa, kiwango ambacho watu hawakutegemea. Lakini vile vile ukaja kwa Kibu Denis aliyepiga mkwaju wa tatu, naye ameonyesha kiwango kikubwa. Ukija kwa upande mwingine wa Shomari Kapombe aliyepiga naye amepiga vizuri, penalty nzuri, penalty za viwango ambazo zimewapa matumaini makubwa Simba Sports Club, na sasa wanajiandaa na kuelekea hatua ambayo inafuata. Bana, hizi ndizo taarifa ambazo zipo na hawa ndio wawakilishi wa michuano ya kimataifa kutoka hapa nchini Tanzania ambao wanawakilisha Tanzania katika michuano hii. Tuwapongeze Simba Sports Club, na hii ni ABN TV. Kama huja subscribe, nisaidie kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.